Naitwa Idrisa Haji Jecha, kamishna wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Tunavyozungumza au ninavyozungumza, niko katika wilaya ya Mkoani katika kisiwa kidogo cha Kisiwa Panza, ambapo tumekuja katika ufuatiliaji wa shughuli mbalimbali za zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura ambalo kwa wilaya ya Mkoani leo linaingia siku ya pili, na tumebahatika kufika mpaka katika kituo cha Kisiwa Panza, na ninachoweza kusema hali ya uandikishaji kwa ujumla inakwenda vizuri, na takriban vituo vingi sana ambavyo tumevitembelea inaonyesha kwamba ama vimemaliza wapiga watu wanaokwenda kuandikishwa kama mpiga kura, kwa sababu tunakuta mara nyingi wafanyakazi au wanakuja mpiga kura mmoja mmoja ambaye anakuja kuandikishwa. Tunashukuru kwamba katika maeneo yote ambayo tumetembelea na mazungumzo yetu na mawakala wa vyama vya siasa na masheha pamoja na watendaji wetu wote vituoni, wametuelezea kwamba au wanakubaliana kwa kauli moja kwamba mazoezi yale ambayo yamefanyika katika vituo vyao vya kuandikisha wapiga kura yalikwenda kwa salama na amani. Kesi ambazo zinafanyika hivi sasa labda za watu ambao kwa njia moja nyingine amekuja kituoni lakini mashine ikakataa kusoma alama zake za vidole ambavyo kiutaratibu au kikanuni lazima visome katika mashine zetu. Na kesi nyingi ambazo zimetokea katika maeneo ya vituo vya kupiga kura tumetaarifiwa kwamba yamesahihishika. Kwa hiyo tunachukulia kwamba zoezi katika wilaya ya Micheweni, zamani wilaya ya Mkoani, kwa siku ya kwanza na siku ya pili limekwenda vizuri sana. Tunangojea kesho, na natoa wito kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawakuja jana, hawakuja leo, wajue kwamba kesho siku ya mwisho. Kwa hiyo atakayeshindwa kufika kituoni kujiandikisha na anayo haki ya kuandikishwa atakuwa amejikosesha mwenyewe haki ya kupiga kura. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wote ambao hawajajiandikisha na wapo katika vituo ambavyo kisheria vinaendeshwa zoezi hili, wafike katika vituo vyao kwa ajili ya kuandikishwa na kupata fursa ya kuitumia haki yao ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025.